Hii ni taarifa yangu ambayo niliitoa pale Dodoma kwenye mkutano wa wadau wa kuhitimisha msimu wa korosho 2021 2022. Katika ukusanyaji tuliweka AMCOS 10 bora. AMCOS ya kwanza ilitoka mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Tunduru, ikijulikana kama Namitili AMCOS Limited. AMCOS ya pili ilitoka mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Tunduru, ikiitwa Sama AMCOS Limited. AMCOS ya tatu ilitoka mkoa wa Lindi ikiitwa wilaya ya Liwale ikiitwa Umoja AMCOS Limited. Haya, AMCOS ya nne ilitoka mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi, Tuaminiane Rural Primary Cooperative Society. Ya tano Ruvuma, Tunduru, Lima AMCOS Limited. Sita Mtwara, Newala, Kitangari AMCOS. Saba Mtwara, Nanyumbu, Mangaka AMCOS. Namba nane Mtwara, Masasi, Nangoo Rural Primary Cooperative Society. Tisa Pwani, wilaya ya Kibiti, Chapakazi AMCOS. Na 10 Mtwara, wilaya ya Mtwara, Mayanga AMCOS Limited. Hizi ni 10 jamani, katika AMCOS zote zinazoshughulika na korosho kama 400 na kitu za korosho. Yes, ukichukua mikoa yote hii. Sasa jamani, na hii haikuwa na upendeleo, lakini kwa mimi nichukue fursa hii kwa kweli kuwapongeza sana kwa tija hiyo. Ilikuwa ni lazima tuje kwenye ziara. AMCOS Namitili lazima nifike, kwa sababu kuna jambo wamelifanya kubwa.
Kwa hiyo tulipata cha kwanza, tumepata cha pili na cha tano katika mtiririko wa 10 bora, na niwaombe tuendelee kupambana kuitekeleza stakabadhi ghalani na tuondoshe zile changamoto zisizo za lazima, kwa sababu viongozi hawa mpaka kuja wanaona namna gani sisi tunavyojitahidi kuweka mambo sawa. Mwaka jana ilikuja timu ya waheshimiwa wabunge ambayo ilikuja kujifunza kwetu na walijionea namna gani sisi tunavyoendesha mfumo wa stakabadhi ghalani. Ni mfumo ambao ulikuwa unapigwa vita sana kabla sisi hatujaingia, ulipigwa sana vita, lakini kwa sasa katika Matunduru ukituambia stakabadhi uitoe, hatuwezi kuelewa. Tunajua uzuri wa stakabadhi na ubaya wa mifumo holela, kwa sababu mfumo ukienda kwenye mzani utaona kabisa mfumo holela una changamoto nyingi sana tofauti na stakabadhi ghalani. Stakabadhi ghalani changamoto zake ziko ndogo ndogo ambazo zinarekebishika, ila mafanikio yanakuwa ni mengi.
Jina langu naitwa Haridi Ibrahim Machemba, ni mkulima wa kati katika chama cha Namitili. Niseme tu kwamba maneno yote uliyoyatamka kiongozi ya sisi kuwa wa kwanza katika chama hiki, lazima tukupe kwanza yani mikakati yetu kwamba sifa hizi zimekuja kwetu kwa sababu moja, uwepo wa viongozi mahiri wa chama hiki katika kufanya kazi ya wanachama, umoja wa umahiri ulioko wa wajumbe tuliowateua, yani wana umoja ulio mahiri, hawatetani tetani. Kwa hiyo kazi zao wanapofanya vizuri, sisi tunakuwa na moyo wa kutaka kuuzia mazao yetu katika chama chao. Ukweli na uwazi wa wanachama, au wanachama ni wakali kweli kweli. Wanapoona dosari kwenye kikao cha wanachama, wao wanasema ukweli. Ukweli ule unawafanya wajumbe wao waoga, lakini wafanye kazi kwa umahiri, wakihofia wanachama wetu siku ya kukutana wana ukweli na uwazi. Ni ulinzi na usalama wa makarani wetu. Makarani wetu hawa sio wadokozi, yani wana ukweli na uwazi na wanaulinda mzigo waliopokea na mzigo unaokwenda katika maghala makuu ya TAMCO. Ndizo ndio sifa ambazo nakupa kwa nini tunakuwa wa kwanza.